Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na mchezo mzuri kabisa kati ya Dar es Salaam Young Africans na Mwadui FC umeweza kutamatika katika uwanja wa CCM Kambarage ndani ya mkoa wa Shinyanga, ambapo Dar es Salaam Young Africans wameendelea kujichimbia kileleni mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara kwa kufikisha pointi 37. Dar es Salaam Young Africans wamepata ushindi huo kwa kuichapa magoli 5-0 timu hii ya Mwadui FC katika uwanja wake wa nyumbani. Magoli ya Dar es Salaam Young Africans yaliwekwa kimiani na Deus Kaseke mnamo dakika 6 tu ya mchezo na Yacouba Sogne akiongeza goli la pili mnamo kipindi cha kwanza dakika 13. Hadi mchezo huo unakwenda mapumziko, Dar es Salaam Young Africans walikuwa mbele kwa magoli mawili huku Mwadui wakiwa hawajapata kitu chochote. Dar es Salaam Young Africans kipindi cha pili waliongeza mashambulizi zaidi katika goli la Mwadui FC na kufanikiwa kufunga magoli matatu, ambapo Yacouba Sogne mnamo dakika 49 kipindi cha pili aliweka mpira huo nyavuni, huku Tuisila Kisinda akiweka mpira nyavuni mnamo dakika 57. Lamine Moro nahodha wa Dar es Salaam Young Africans naye dakika 69 aliukwamisha mpira nyavuni na kuiandikia Dar es Salaam Young Africans goli la tano na kujihakikishia pointi zote tatu muhimu kuelekea ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Dar es Salaam Young Africans imevunja mwiko wake wa kufunga goli moja moja katika kila mchezo, na huu sasa ni ushindi wa pili wenye magoli mengi zaidi, kwani walifunga magoli 3-0 timu ya Coastal Union na leo wakitandika Mwadui FC magoli 5-0, hivyo ikiwa ni ushindi mkubwa kabisa kati ya michezo ya ligi kuu Tanzania bara ambayo Dar es Salaam Young Africans imeweza kuicheza. Na sasa Dar es Salaam Young Africans inaendeleza rekodi yake ya kutokupoteza mchezo wowote wa ligi kuu Tanzania bara. Hii ni kampeni ya Dar es Salaam Young Africans kukimbilia ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwa kujikusanyia pointi nyingi zaidi kwa michezo yake kushinda michezo yote. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.